Kimemkuta nini hapa jamani? Mume wangu. Mume wangu. Hey.
Imekuwaje hivi?
Nikuulize wewe saizi mimi nimekukuta hapo na ukiwa huna nguo.
Na kwa labda nilikabwa.
Pole.
Naomba niwekee maji ya kuoga.
Haya.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi. Oh, mimi, ah, mimi, mimi, oh.
Alafu mume wangu, kwani simu yako na wallet viko wapi?
Wameniibia wale vibaka.
Mbona simu yako inaita?
Mai, kata, kata.
Sawa, ndio nimekata. Lakini kwa nini unaniambia nikate simu?
Ah, Mai, usipige simu. Kwa maana ukipiga simu, yani simu yako mimi kule nimekusave ni mke wangu. Sawa, watakulaghai ili wapate namba za siri. Nakuja kuzingatia kwenye simu yangu kuna pesa nyingi sana mpenzi wangu. Sawa.
Haya. Sawa.
Ah, mimi natoka Mai. Sawa. Na hili swala nitalifuatilia mimi mwenyewe.
Haya, poa, baadaye.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, mpaka vijana, mashehe, wakina baba.
Kwa vipi mzee?
Kiongozi wewe acha tu. Hapa nilipo ndugu yangu na majanga huwezi amini. Nimeibiwa simu. Cha kushangaza aloiba simu anaitumia. Nimekuja hapo niazime simu. Nipige huduma kwa wateja. Ikiwezekana hata simu yangu aifungie.
Ya, vitu vidogo hivi mwanangu. Alafu sometimes usipende kuruhusu akili yako ikapagawa. Utakuja kupagawa kweli. Jua hili ni kali. Kwa hiyo tabia za kusema wewe nimepagawa, sio nimevurugwa, sio nini. Wewe nimepoteza simu. Poteza simu watu wanapoteza vitu vikubwa rafiki yangu. Shika ongea, nishaweka hapa namba.
Ikipigwa haipatikani, matapeli wa mtandaoni, simu unaniweka matatani. Ah, wololo.
Wewe umesikia? Kama una haraka au anakuchelewesha au toboi. Sikia, fanya hivi.
Kama unataka laini faster isiwe inatumika, karenew. Yes, ndio njia rahisi nakwambia. Hiyo ndio njia rahisi. Kwa sababu ukirenew line ile ya mwanzo inafungiwa, inafanya kazi namba hii hapa ambayo umerenew. Simple.
Anko Musa, nimesajili mimi kupitia kitambulisho cha NIDA cha mama watoto.
Sasa hilo kuna tatizo gani rafiki yangu? Mimi nikajua umejitambulisha kwa mtu mwingine, sio kwa nani. Sasa mama mtu si mwili mmoja. Unaenda unachukua tu pale kitambulisho, unaenda naye mnasajili. Basi kwa sababu yeye si yupo. Sasa kuna tatizo gani hapo? Ikikuwa labda mtu sijui umeazima tu kwa mshikaji huko saizi hayuko, yuko sijui wapi wapi, inakuwa nani issue. Mama mtu si ndio mwili wako wewe na mwili wake si mnaungana?
Asante kaka.
Sasa hilo sio la kwanza.
Poa baba.
Usio unapenda kujifanya umepagawa. Haya, jua kali unajua kudata kweli. Watu wanaoibiwa mademu, watu wanaibiwa mke, watu wanaibiwa magari, unapagawa simu bwege. Vitu vidogo hivi.
Halo? Mwenye simu mzima? Kwani we nani?
Kuuliza swali, mwenye simu mzima?
Ndiyo mzima na ametoka sasa hivi.
Sawa, akija njoo naye aje kuchukua simu yake, maana nataka nisafiri.
Sawa, hamna shida, nitafanya hivyo.
Aje kuchukua simu yake kwa Zero hapa ili maana nina safari, nataka nitoke.
Kwa Zilo? Ila kwani wewe ndo ambaye umemwibia simu mume wangu?
Ukitaka kulijua hilo, wewe njoo naye, kila kitu utajua hapa.
Sawa. Hey, mume wangu wewe.
Ah, freshi. Mke wangu, naomba tuende tukarenew line. Maana wewe ndio ulonisajilia. Yaani wewe ni muhimu sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi naomba tutoke twende kwa Zilo mara moja pale. Maana kuna mtu muhimu nahitaji kuonana naye. Alafu baada ya hapo tutaenda huko unapotaka twende.
Mke wangu, lazima utambue kitu kimoja. Yule jamaa anaitumia ile simu na ukija kuangalia anaweza akafanya utapeli kupitia ile simu afu kaja kwa changamoto upande wa kwangu. Ndio maana nilikuwa nahitaji tufanye haraka.
Hatuchelewi bwana. Sasa hivi tunaenda tunafika sasa hivi tunaonana naye mara moja, tukishamaliza kuonana naye tunaenda tuna renew line. Mbona pale ni karibu tu. Twende tuwai bwana. Nimeshafika hapo uliponielekeza. Sawa, nakusubiri. Anakuja.
Asante. Asante. Lakini mbona hujaniambia kilichotokea?
Jana nilikuwa nasafiri, ila nilipofika Kibaha nikagundua kwamba nimesahau pasipoti yangu. Ilinibidi nirudi nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani nilichokutana nacho.
Wewe, niachie, niachie. Wewe unapata ujasiri hapa kuja nyumbani kwangu wewe.
Mume wangu acha.
Nakuua mimi, umesikia mtoto?
Mume wangu mwache.
Wewe. Wewe.
Mume wangu umeua.
Wewe.
Baby. Umeua.
Unapenda usipopendwa, kumbe boya. Wajanja wanaweka sumu, penzi lisiendelee, litokome.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi. Oh, mimi, ah, mimi, mimi, oh.
Mume wangu kafa, huyo ni kesi.
Mimi naomba unisaidie jambo moja. Tumbebe huyu tukamtupe.
Mume wangu ukamtupa wapi? Si ni kesi.
Mimi naona ni bora tukamtupe kuliko akiendelea kuwepo humu ndani. Maana itakuwa kesi kubwa kwetu.
Sasa mume wangu unaenda kumtupa, unaenda kumtupaje?
Unapajua anapoishi?
Napafahamu.
Basi kama unapajua, ngoja kiza kiingie. Tumbebe huyu tukamtupe karibu na kwake. Kama hajafa, ili atakapozinduka azindukie kwake. Hii naona ndio itakuwa salama kwetu kuliko kuendelea kuwepo hapa, ni hatari sana.
Asa mbona unatibu tibu tibu, unaharibu mpango wangu.
Sawa mume wangu.
Asa mbona unachimbua chimbu chimbu, wataka kuivunja ndoa yangu.
Tatizo wewe uliziki. Wewe ni mwanaume gani usiorizika wewe? Mimi nachoka kwa kweli.
Samehe mke wangu. Msamehe kaka.
Mimi naomba niende kwa sababu kuna watu wananisubiri.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba namba yako tu ili utakaporudi kutoka safari tutawasiliana.
Awe ndoa yangu, usivunje ndoa yangu wewe, ndoa yangu naipenda mimi, ndoa yangu.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi. Oh, mimi, ah, mimi.
Nzuri kumaliza hili jambo. Huyu mwanamke anafikiria nini? Haonyeshi kukerwa wala kukwazwa kwa kilichotokea, au kuna kitu kibaya amepanga kunifanyia? Niwe makini, anaweza hata kuniwekea sumu kwenye chakula. Huyu mwanamke ana roho ya ajabu sana, yaani imelala usingizi mzito. Hii hali ni mbaya sana. Mke wangu, mimi naenda kazini. Baadaye basi, sawa? Mke wangu, sina kuongelesha, lakini upo kimya hivyo.
Jamani, si nimekusikia, si uende?
Lakini mai, kiukweli unachofanya ni hata sio vizuri, kwa sababu najaribu kuongea na yeye kiustaarabu, lakini hata kunijibu basi tu vizuri nashindwa, mke wangu.
Roma, ndugu yangu, kutafuta kote huku nina jambo la muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Hivi ndugu yangu, unafahamu maana ya ushenga?
Nafahamu kwa uchache, japo sina maana pana sana kwenye
Sasa nikuulize kitu ndugu yangu. Mimi nimesimama nafasi ya ushenga katika ndoa yako, na unakumbuka ulikuwa unanisumbua sana kabla hujaoa, na ulikuwa unaniamsha mpaka saa 9 za usiku kuhusiana na kukimbia kule kwa wazazi wako kwenda kutoa taarifa na kupeleka vitu mbalimbali. Lakini inakuwaje leo taarifa ya kwa wewe na mke wako mimi nazipata kwa wakwe zako?
kaka. Kwa kilichotokea ilikuwa ni ngumu sana mimi kukupa taarifa, kwa sababu nilikuwa naona ni bora nikafanya jambo la haraka kuliko kuendelea kukaa nalo moyoni, maana lingeniumiza sana.
Roma, ni jambo gani ambalo ni kubwa zaidi ambalo yani umeshindwa mpaka mimi kuja kunishirikisha, kiasi kwamba mambo yako yote yanayotokea kwenye ndoa yako huaga mstari wa mbele na mimi huwa namba moja kabisa kuniita na tunayasuluhisha? Ni kitu gani ambacho kikubwa wewe kimekufanya mpaka yani ushindwe kunipa taarifa yoyote kiasi kwamba eti umwache mke wako tu na taarifa zako mimi usinipe, waende wakanipe wakwe zako?
Naomba unisamehe sana kwa sababu kilichonikuta mimi, nadhani hata wewe ingekutokea hivyo basi ungefanya kwa haraka sana kama nilivyofanya, na ndio maana nimetanguliza samahani kwako. Nimemfumania mke wangu na mwanaume ndani. Ilikuwa ni ngumu sana mimi kuendelea kukaa na hili jambo moyoni, ikiwa hata dini yetu inatuambia mwanamke mzinifu inabidi apewe talaka tatu, tena pasina kusubiri. Kwa Kwa hiyo nikaona nisisubiri kwenye hili, nikaamua kutekeleza kile ambacho dini inatuamrisha.
Pole sana ndugu yangu. Kwa kweli kila mmoja anajua anapokosea. Siwezi kukulaumu. Huenda ukawa una haki moja kwa moja. Lakini kuna jambo la muhimu natakiwa tufanye. Kumbuka kwamba yule kabla hujamuoa tulienda kwa wazazi wake. Kwa hiyo hata hili alilokufanyia japo ni kubwa, lakini hukupaswa kumwacha moja kwa moja akaondoka, isipokuwa ulipaswa wewe tuende pia kwa wazazi wake tukamwache kwa wazazi wake. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuomba twende mimi na wewe kwa wazazi wake. Ikiwezekana kama tuna uwezo wa kumpata kokote alipo tuende naye, au kama ameshatangulia kwa wazazi wake, basi tuungane mimi na wewe mguu kwa mguu, ili tuende pale tukamtue pale.
Lakini talaka imetokea ndani. Sasa mimi niende huko kwa wazazi wake nikafanya nini?
Hapana, hata kama taraka umempea ndani, maneno pia ni taraka, ila ni muhimu twende pale kwa wazazi wake. Hata kama taraka atakuwa ameichana, hana karatasi kudhihirisha kwamba ameachwa, tukifika kwa wazazi wake maneno tu yanatosha ndugu yangu. Lakini ni muhimu zaidi ukaenda pale kwa wazazi wake na ukamtua pale kuliko hivi tulichokifanya, kwa sababu leo hii yule pia ni binadamu. Huenda ukawa wewe umemwacha, alafu yeye amekwenda kwenye mambo yake huko akahangaika, yakamkuta matatizo, akarudi kwa wazazi wake, wazazi wake wakashindwa kumuelewa, kwa sababu wanaamini kabisa wewe ndiyo mmiliki wa yule binti yao. Watakuja wazazi wake wataanza kukulaumu. Yaani ni bora tufanye hivi ndugu yangu.
Basi sawa, hamna shida, tulitekeleze tu hilo.
Basi sawa ndugu yangu, kwanza ni pole sana kaka.
Ya poa.
Wenyewe odi Shem, odi.
Karibu shemeji.
Asante saizi
Salama kwema.
kwema, lakini si kwema sana.
Una shida?
Ah, acha tu shemeji. Samani, huyu bibi alikupigia simu au kafika hapa?
Hapana, hajafika. Vipi, kwani kuna tatizo?
Kiukweli niko na tatizo, lakini sijajua upande wako, labda umejaribu kuongea naye, labda akakuelezea kinachoendelea.
Ni kweli mimi sijamwona, yaani hata machoni sijamtia kwa kweli, na hajaniambia chochote.
Samani, ingekuwa inawezekana ungempigia simu, ilikuwa ni vyema angefika hapa, tungekuja kuyamaliza.
Hello. Uko wapi? Hebu njoo hapa kwangu mara moja.
Sawa, ngoja nijiandae, nakuja hapo. Haya, sawa.
Mambo safi za siku.
Poa, uko poa? Safi tu, mambo vipi?
Safi za toka siku ile.
Uzima upo?
Jamani, nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Roma.
Ila wewe uliniambia unasafiri, mbona leo nakuona hapa tena?
Ya, nilisema nasafiri, lakini kuna changamoto zilitokea ndo zilizonisababisha nishindwe kusafiri.
Ah.
Moto gani tena?
Tuligombana, yani ugomvi ulikuwa mkubwa. Na isitoshe anajua yeye ndo amekosea na ni mkosefu haswa, lakini hakutaka kukubali kwa kile kilichotokea. Maana tulifikia hatua alisema yuko tayari arudi kwao. Kwa sasa mimi nikaona isiwe shida, ya nini niendelee kufuga matatizo ndani kwangu? Nikaamua bora nimrudishe. Kwa hiyo ndo changamoto ilionikuta kwa sasa.
Mlifikia huko? Pole.
Shapoa mama.
Ila mi tu nilikuwa natamani tupate muda wa kuongea, tuongee vizuri.
Hilo tu, wala usijali, namba zangu si unazo?
Nilisave kwenye simu yangu.
Basi sawa, hamna shida, utanipigia basi.
Basi sawa, kwa kuwa mi kuna mtu naenda kuonana naye, nikitoka tu huko nakucheki.
Unapenda usipopendwa,
Bye.
Haya, poa.
kumbe boya. Wajanja wanaweka sumu, penzi lisiendelee, litokome. Pesa imekuwa adui, tunapokwenda huko mbele tupajui, yani kabisa imejenga uadui. Hii.
Ehe, dada vipi za hapa?
Nzuri za huko utokako.
Ah, salama, mmenitoa hai hai, yaani huko nimetoka nasema sijui kuna tatizo gani.
Maana nimekuita hapa mdogo wangu. Naona kaja shemeji yangu hai hai. Nahisi ana shida. Sasa lakini kila ninapomuuliza anakataa. Na yeye anasubutu kuniambia labda mimi najua. Nikamwambia mimi sijui chochote. Basi mpigie simu mdogo wako. Ndio nimekupigia hapa uje. Nini shida tena?
Yaani dada bwana, mume wangu katoka asubuhi kaniaga naenda kazini. Kwa hiyo mimi hapa hata sijui lolote, na sisi nyumbani kwetu hatuna tatizo lolote dadangu. Sasa mimi nashangaa unavyoniambia hivyo.
Kiza nikwambie mdogo wangu. Unajua mimi ni mtu mzima eh? Na mimi ndio nimeanza kuliona jua. Hapa panaonekana kuna shida. Sasa basi, mimi shida zenu sitaki kuzijua sana kiundani. Mnaweza mkakaa nyumbani mkaongea mkayamaliza. Mmeziona hizi nyumba hizi? Mmeziona hizi kuta zilizosimama? Humu majumbani kuna mizigo mizito mizito haibebeki. Lakini watu wanakaa, wanazungumza, mambo yanaisha. Ni heshima ya ndoa.
Wewe mume wangu, kwani mimi nawe tumegombana? Wewe umetoka asubuhi tumeongea vizuri tu, unaniaga naenda kazini na mimi nakuitikia ndio.
Mke wangu, yaani hata kama kuna changamoto yoyote mimi na wewe tumekosana. Huyu hapa ni dada yetu. Sawa, shemeji yangu. Tatizo lolote anatakiwa tuje tulisolve hapa. Sawa.
Wewe sema tu umetaka kumsumbua huyu mama wa watu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe nakuona kama mjanja mjanja wewe. Maana mimi hata siwaelewi.
Bana dada huyu kaja kusumbua, tuna mapresha yake. Mimi sina shida yoyote, na kama ikitokea tuna shida basi tutaenda nyumbani kuyaongea. Sidhani kama kuna kitu kikubwa mpaka aje akushirikishe na wewe. Kwanza mimi imenitoa huko yani hai hai, nimetoka na mapresha, najua huko kuna shida gani sijui. Eti dada, acha sisi twenzetu. Pia tuondoke. Au wewe bado upo?
Hapana, nahitaji kwenda nyumbani mwenyewe, nataka nikapumzike.
Ah. Dada bwana, kwa heri bwana, tuondoke bwana. Kwa nini?
Ah, karibuni, nawatakia kila la heri katika ndoa yenu.
Shem.
Haya.
Ah, sawa.
Ah, karibu shemeji yangu. Karibu sana. Kubwa ya Musa.
Sasa hapa sikia. Mimi leo nilikuwa na safari zangu naelekea huko. Kwa hiyo ulisema unaenda nyumbani kupumzika, si ndio?
Lakini mke wangu, angalia hata muda wenyewe. Sasa tungeenda wote nyumbani.
Samahani, shika funguo yako hiyo. Tutaonana baada ya kutoka ninapoenda. Mwanaume atakuomba nafasi ya kukaa karibu yako. Ukimpa hiyo nafasi atataka kukukumbatia. Akikukumbatia atakubana, na akikubana utakosa nafasi ya kupumua vizuri. Hapo utaanza kuishi kwa hofu ya kifo.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi. Oh, mimi, ah, mimi, mimi, oh. Anataka niteke kwa visa visa na vishawishi vingi, mke wangu nyumbani patashika, hapo ndo anafosi ashinde, anafosi ashinde, ashinde, anafosi ashinde. Anang'ang'ana nipe analalamika, shemeji anataka vingi, so kama siwezi naogopa, ausome umeumbwa na haya, umeumbwa na haya, uso umeumbwa na haya, umeumbwa na haya, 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 haya.
Haya ni makosa yangu. Mke wangu hakuwa na matendo haya kabla. Sasa jamani, hata kama nimekosea, lakini hapaswi kunisahisha kwa kufanya makosa kama nilofanya mimi. Hii sio sawa, au ndio ubaya ubwela jamani? Ah!
Sambono natibu tibu tibu, unaharibu mpango wangu. Sambono nachimbua chimbu chimbu, wataka kuivunja ndoa yangu. Awe ndoa yangu, usivunje ndoa yangu wewe, ndoa yangu naipenda mimi, ndoa yangu.
Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Mume wangu, si nilikuwaga toka jioni kuwa natoka na nitarudi usiku. Unahisi ulichokifanya ni kitu sahihi?
Au unatumia mabavu yako kama mwanaume, si ndio? Unahisi ulichokifanya ni sahihi? Nimefanya kosa gani mpaka unipige kibao? Aliyakuwa wewe unafanya makosa mangapi? Kuna anayekuadhibu?
Sherin, tambua mimi ni mmeo, wewe ni mke wangu tena wa ndoa. Hata kama unakosea napaswa mimi kukuadhibu, sio kama hivyo unavyofikiria wewe ama unavyofanya.
Aha. Unanifananisha mimi na tabia zako, si ndio? Unahisi yale unayoyafanya wewe na mimi ndio nitakayoyafanya, si ndio? Katika siku ulionikosea, umenikosea sana. Hakuna siku ambayo umenikosea kama leo. Unajua kuwa nimekuchoka. Yaani nimekuchoka wewe mwanaume.
Nataka sema ukweli wa moyo wangu, usinitenge, miso tapeli wa mapenzi mamayo. Nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mi sio mgeni wa mapenzi mwenzio. Hey, penzi umelishusha thamani, ukalitupa mazima, umewasha moto mwilini, ona kwa ndani wanchoma. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu piripiri. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Oh, kumbe shupara shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza, e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu, oh. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili.
Vipi, kulikoni jirani? Mbona hivyo? Shoga yangu, jana huku kwako nasikia kelele. Kulikuwa kuna tatizo gani? Au umegombana na mmeo?
Shoga yangu wewe upitwi wewe. Hivi unalalaga kweli? Sio kweli. Mimi jana na mume wangu tulikuwa tuna vichangamoto vyetu vidogo vidogo, tukawa tunabishana bishana. Hatuna tatizo lolote. Wewe kuna kitu gani ulichokisikia ndani kwangu jana usiku?
Nanificha shoga yangu, niambie. Mimi nasikia kelele, niambie.
Kiukweli hakuna tatizo lolote kama nilivyokuambia shoga yangu. Ilikuwa ni changamoto ndogo ndogo za kifamilia ndo zilipelekea tukawa tunabishana bishana hapo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida.
Mm.
Ila kwa kile nilichokisikia jana, nadhani kabisa utakuwa mpo sawa, utakuwa una shida wewe na mume.
Sasa nikufiche nipate nini shoga yangu? Kiukweli hatuna tatizo mimi na mume wangu. Wewe kama umesikia utakuwa umesikia vibaya. Lakini tulikuwa tunalumbana, yaani malumbano ya kawaida sana.
Niambie bana, usinifiche.
Hamna, sasa kumekuwa na tatizo shoga yangu, wewe udugu wangu kabisa, tunashinda wote hapa, tunapika, tunafanya kila kitu. Sasa nikufiche nini jamani? Eh?
Samahani sana shemeji, endapo kama naongea labda nitakuwa nakukwaza ama nakukosea.
Bila samani.
Kiukweli jana baada ya kutoka hapa, wakati naenda nyumbani tulipishana Kiswahili na mwenzangu, kiukweli imekuwa tafalani. Shemeji, nimekuja hapa ili mradi uniombee samahani kwa mwenzangu.
Tamaa. Samahani nini tena? Jua na si mmetoka hapa mnaelewana, mnaongozana, kuna tatizo gani? Hakuna shida yoyote, mnatoka hapa mnacheka, mimi nawaona. Leo tena unakuja kuniambia nikuombe msamaha. Msamaha nini?
Kiukweli shemeji, baada ya kutoka hapa tulivyofika nyumbani tumepishana kauli, kwa hiyo imetokea mimi nimempiga mwenzangu.
Umempiga?
Ndio.
Yaani umetoka hapa umeenda kumpiga mdogo wangu. Umempiga kwa sababu gani? Wewe si nilikuuliza hapa ukapata kigugumizi wewe.
Ni kweli
Kuna shida umenyamaza kimya. Yaani ulipotoka hapa ukaenda kumpiga umejionyesha kwamba wewe mandonga mtu kazi, si ndio?
Samahani shemeji, na ndio maana nikaomba, nilikuwa naomba msaada, ikiwezekana ujaribu kukaa na mdogo wako uniombee mimi hapa msamaha. Kweli nimekosea kama binadamu.
Una wazimu kichwani. Haya, jana umerudi tena umempiga. Yaani kwenye makosa umerudia makosa. Kwa maana hiyo mimi zumbukuku, si ndio? Ulimwengu uko huku, bado namwita mdogo wangu eti msamehe mume wako. Wakati ulivyoenda kumpiga huko mimi uliniita niwe shahidi. Mimi nina wazimu kwa hiyo, si ndio? Nimrudishe tena ndugu yangu kwenye majanga.
Kiukweli shemeji, kuna baadhi ya vitu naweza nikakuelezea mimi mtoto wa kiume, lakini kuna vitu vingine siwezi nikakuelezea mimi. Lakini ukijaribu kukaa na mdogo wako ukiongea naye, nadhani kila kitu atakuelezea. Naomba tumsaidie shemeji yangu, kweli sitorudia tena na siwezi tena kumkosea.
Alafu nyinyi nimewachoka na kesi vyenu kama watoto wadogo. Nitakuja kuwafurumusha hapa niwajazie watu. Sasa subiri nimpigie simu alafu aje kuongea vinginevyo na ulivyoongea wewe.
Shemeji, samahani, naomba usimpigie simu sasa hivi mimi nikiwepo. Naomba mimi niondoke, utampigia simu, utaongea naye vizuri.
Alafu wewe kuwa na adabu. Unapokuja hapa kuwa na adabu zako. Kwa unakuja tu vu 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 kama umeenda sokoni nipangie nyanya, nipangie sijui kitunguu, ukome. Hizi kesi zenu za kipumbavu mimi nimezichoka. Msijifanye kama watoto wadogo bwana, mnavalishwa pampers. Nyie kila siku kesi, kwa nini msikae nyewe mkamaliza huko? Mimi nimechoka ujue. Nitakuja kuwajazia watu hapa.
Samahani shemeji, na naomba usifanye hivyo. Naomba uongee naye wewe, maana yule ni mdogo wako, mimi ni shemeji yangu. Naomba uongee naye wewe, maana ukiongea naye wewe inaweza kila kitu kikakaa sawa, na maana ukizingatia hicho nilichokifanya nyuma bado sijakisolve. Jana tena nimeanza kingine.
Sikiliza. Naomba utoke. Toka kwangu, sitaki kukuona hapa.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, safi tu, sijui wewe.
Karibu.
Asante mama. Kwanza mi naomba nitangulize samahani, naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea, kwa sababu mi binadamu nimeumbwa na mapungufu yangu. Huenda kwa hili nililolifanya kwa upande wako litakuwa limekukwaza, kwa hilo naomba unisamehe sana mama. Kwa hili mama, kulizungumza peke yangu naona si sawa. Naomba ungemwita mwenzangu tuweze kuyazungumza haya ili tuweze kuyaweka sawa. Huenda nikawa mimi nina makosa au yeye amekosea. Sasa tukiwa wote kwa pamoja tukiyazungumza, hapo ndo tutaelewa kwamba swala lilikuwaje na nani mkosefu au nani yuko sahihi.
Nani? Mariamu
Ndio
hayupo hapa. Kwani aliwaambia anakuja hapa?
basi sawa mama, hamna shida kama hayupo na hajafika.
Toka mlivyokuja hapa mara ya mwisho miezi miwili sasa, sijamuona yeye wala wewe, hata salamu hakuna, wala simu kunipigia hapana. Sasa iweje tena unakuja unasema Mariamu yupo hapa?
Nilimwambia atangulie aje. Sasa nilikuwa naamini moja kwa moja atakuwa amefika. Kwa hiyo sasa wewe unavyoniambia kwamba hajafika, ila sawa mama, hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwani kuna tatizo lolote baba?
Hamna mama, hakuna shida, kawaida tu, kwa sababu alitoka nyumbani nilikuwa na nikaamini kabisa yeye atakuwa ameshafika huku. Kwa hiyo na ndio maana nikajua amefika, ashakuelekeza kila kitu ambacho kilichotokea.
Usijali babangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama, mimi nashukuru kwa hilo. Basi sawa, mimi nilikuwa naomba niende.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Meshaki, naomba msikilize. Hatua ambayo amefikia mwanamke kwa namna na wewe unavyonieleza, maana yake ameshakuwa mtu hatari kuliko unavyofikiri. Kawaida mwanadamu, iwe wewe mwanaume au yeye mwanamke, anapoamua kuutanabaisha moyo wake katika tabia za silka, hulka na tamaduni za kimapenzi, huwa anataka adabu, heshima, thamani, lakini pia mwanamke huwa anapenda, anatamani apewe ubabe wa kutamba dhidi ya mpenzi wake, majirani zake na wanawake wenzie wote. Sasa hebu fikiri, fanya hesabu sawasawa, hayo yote ambayo wewe umeyafanya kwake yageuze, badala yake yawe yeye ameyafanya kwako, wewe ungekuwaje?
Kiukweli kakaangu, msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi sina moyo wa ushujaa kama ule, mimi siwezi, na ndio maana nimekuja kwako. Naomba msaada wako, ikiwezekana naomba ushauri mkubwa ambao kiukweli naweza nikaenda kuiokoa ndoa yangu. Nampenda sana mke wangu na sipendi kumtupa.
Mbaya zaidi sasa, na kitu kibaya kuliko vyote katika mapenzi, huwa hakunaga msaada wa mawazo. Mapenzi ni kitu kikubwa kuliko unavyodhani. Mapenzi ndiyo mchanganyiko wa vitu vingi kama pilau, lakini mapenzi ndiyo jambo linaloweza kubeba amani, utu, utashi, fadhila na isma ya mtu. Ndio maana ndugu yangu, mimi ni wewe, mkeo ni mwanamke wako na ni mkeo wewe, lakini kwa sababu tu ya namna ninavyoyajua mapenzi na machungu yake, nikija kulijumlisha na hili na namna mwanamke anavyojifanya yeye jasiri na kuwapia, mkeo amekuwa mtu hatari kuliko unavyochukulia. Nikusii, kafanye kila unaloliona jema. Kama unajua umefanya makosa, kayakiri makosa hayo kwa adabu. Lakini pia inaweza ikawa haukufanya kosa, lakini pia unajua ili nililolifanya kama ningekuwa nimefanyiwa mimi pia ni kosa. Nenda kakiri kosa kwa adabu, ili ulinde mapenzi yako, ulinde ndoa yako, umlinde mkeo.
Asante, naomba kitunguu.
Karoti. Hivi hiyo roiko inauzwa shilingi ngapi? Halo? Sawa, nakuja. Ah, basi sawa, wacha nikajiandae nakuja. Sawa, nakuja. Kitunguu, karoti na hiyo roiko ukijumlisha inakuwa shilingi ngapi? Ah, sawa.
Imeandikwa kwenye vitabu. Ikiwa wewe mtu mume utaachana na wazazi, wazee, ndugu, utaambatana na mkeo. Hata wao pia wameambiwa hivyo hivyo, watawaacha wazazi wao, wataacha ndugu zao, wataambatana na waume zao, ili itafutie utafiti kweli, upate tiba kweli, kalimalize jambo hili kwa heshima na taadhima.
Na kuahidi kwenye hiyo.
Sawa, mimi nikupongeze kwa hilo, lakini pia si vibaya ukienda kufanya jambo linaotetea moyo wako kwa haki, pia mshirikishe Mungu.
Nashukuru kaka,
Haina shida,
nitajitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu.
jitahidi ufanye kadi uwezavyo, maliza jambo hilo.
Hodi. Ngilini. Ngilini. Roma. Vipi?
Poa, vipi ndugu?
Kama kawaida naona mlango uko wazi tu nikaamini kwamba labda utakuwa ndani.
Ah, nimetoka chooni kaka.
Sio shwari kabisa. Yaani hapa nimetoka ukweni, Mariam sijamkuta. Na mbaya zaidi hata mama mkwe mwenyewe hajui wapi alipo. Hafahamu chochote kwenye hili.
Ndugu yangu, ilishakuwa tatizo sasa. Sasa basi wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakutafuta, tutazungumza vizuri.
Kweli brother,
Kweli kabisa kaka.
mimi naomba iwe hivyo.
Sawa.
Mwanangu, nimekuita hapa. Maana hapa alikuja shemeji yako Roma. Inavyoonekana huko kwake huko na mkewe kuna matatizo. Dada yako. Sijui kafanya nini, kuna nini sijui. Lakini maongezi yake tu alivyokuja kuongea na mimi hapa, lakini kunaonekana kabisa kule kuna shida na hayupo nyumbani. Kila nikimtazama kwenye sura yake alikuwa anajaribu kunificha nisijue kinachoendelea, lakini mimi nimegundua kuna kitu ananificha. Sasa mimi nimekuita hapa ili tushauriane au tujadiliane, umtafute tafute huko vibandani wapi. Yaani inaonekana kabisa nyumbani dada yako hayupo.
Ujaribu kuulizia ulizia huko kwa marafiki zake, kwenye vikundi vikundi vyake, kwa watu tofauti tofauti, ili ujue alipo.
Kama watu wengine wanafanya utoto sana. Huo utoto. Sababu watu mmeoana, ndio muda wa kutengeneza familia. Haya, mnaanza kugombana gombana ili iweje sasa?
Utoto tena mwanangu, eh?
Huo utoto, huo utoto. Watu wazima wanataka wamekubaliana kuoana, sasa wanaanza kutusumbua fujo za nini sasa?
Usiseme hivi babangu, unajua wewe hujaoa, una mke, ndio maana unasema hivi. Subiri na wewe utakapopata mke wako, haya wanayopitia wao na wewe utayapitia hayo, na hamna ambaye anayekuwa si una mke au una mume akakosa kupitia changamoto kama hizi. Yaani ni kawaida tu kwenye ndoa. Ndugu wenyewe wanagombana, kwa mke na mume, familia mnazaa mpaka mnajukuu. Yaani haya yote lazima muyapitie. Mnasimama wima, maisha yanafanyaje? Yanaendelea.
Na hizi shida zote hizi, mtoto wako. Mtoto wako unamjua rika zake. Yaani lazima atakuwa yeye ndo kaanzia chokochoko. Mtoto wako yani lazima kakutana na mtu ambaye sio mvumilivu, wameamua kukimbizana. Ila mtoto wako kaka zake unazijua, lazima atakuwa yeye ndo chanzo cha yote.
Sasa utanisaidia au utasema mwanangu ndo mwenye shida ndio uweze kunisaidia? Naomba uende ukamtafute. Mimi sina hata amani, sina hata raha. Mpaka nikishamuona ndo nitajua shida nini. Naomba uende ukamtafute. Habari si za mwanao kafanyaje kafanyaje, yule ni ndugu yako. Hata likimpata kubwa limpate dogo, tunahangaika mimi na wewe. Hakuna kuhangaika. Toka nenda kamtafute. Si umenielewa?
Ukweli usemwe, ila sema tu kumtafuta, mimi nitajaribu kumtafuta, lakini ukweli usemwe, mtoto wako ndo mwenye heka heka. Sema si sawa sawa. Mimi hapa nitajaribu kumwangalia kwa marafiki zake, nitajaribu kumwangalia sehemu zote anazokuaga kuaga, tutampata tu, tutampata. Yule mtu mzima unaweza kukuta kuna sehemu tu yupo, lakini kwa hivyo utampata. Basi sawa, hapa ngoja nianze kwanza kumcheki kule ukina nanga
Nitashukuru babangu. Ah, sawa.
kule. Basi sawa.
Ah, sawa. Basi uniletee majibu kwa haraka. Sawa?
Sawa. Nafikiri mtoto mdogo yule yupo, tusema tu ndio hivyo, unaweza kukuta tu yupo sehemu.
Fanya.
Haya bibi, wewe kulikoni? Naona mumeo karudi tena. Na jana mmetoka vizuri. Karudi hapa. Oh, shemeji, mimi bwana naomba umwite mdogo wako. Niombe msamaha, nimempiga. Mmepigana tena.
Unajua mume wangu mimi ana matatizo sana. Hizo hofu hizo za mara kwa mara anazozipata ndo zinamfanya anakuja hapa kila siku, kwa sababu mimi hajanikosea chochote, mimi mwenyewe ndo chanzo cha yeye kunipiga. Kwa hiyo kilichotokea, yeye amenipiga kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Alikuwa anaongea na mimi naongea, mwisho wa siku ndo ikatokea akanipiga dada. Yeye alikuwa anaongea na mimi nilikuwa naongea, mwisho wa siku akapandwa na hasira ndo akanipiga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika ndoa. Siwezi mimi nikasema eti ninatoka huko dadangu na kuja hapa eti nakuja kukupa kesi mume wangu mimi amenipiga kwa tatizo ambalo nimelisababisha mimi mwenyewe. Kweli dada?
Mdogo wangu, mume wako anakupenda. Yaani kosa unalifanya wewe, alafu yeye anataka mimi nimuombe msamaha kwako wewe. Mimi sijawahi kuyaona. Vizuri sana kama unaheshimu mdogo wangu, safi sana. Kwanza nikupe hongera yako.
Aha. Hamna dada, hivyo mimi naamini ni vitu vya kawaida tu katika ndoa, kukoseana, kupigana, kubishana bishana, ni vitu ambavyo vipo, ukizingatia mimi ni mkewe. Kwa hiyo ninapokosea muda wowote ni ruksa kwake mimi kuniadhibu au kunionya. Sijaona mimi alipokosea dadangu, ndio maana nakwambia kwa hakuna tatizo lolote.
Ndoa inataka uvumilivu. Sawa mdogo wangu, kuwa na subira kwenye ndoa yako, mpende mume wako, kwa sababu mume wako anaonekana kabisa anakupenda. Lakini pia sikuumizi sana mdogo wangu, nakupenda.
Sawa.
Kama kuna changamoto nyingine zozote unaweza kuniambia nikakusaidia.
Wewe unakubali tu hapa unaitikia dada sawa. Kumbe huko anakusumbua, anakunyanyasa, anakupiga. Ah, kama sitaki mdogo wangu uone. Naumia, damu yangu wewe. Yake zidi niambie, utajua nakusaidiaje ndugu. Maana ndoa za sasa hivi mdogo wangu, malika yenu. Mwanamke kukubali kosa, hapa nimekosea mume wangu. Mimi sijawahi kuona. Kwanza nashangaa, yaani umenifanyia bonge la surprise, sikutegemea kama ungeongea maneno makubwa kama hayo. Sasa hivi kidogo lakini mdogo wangu umekuja na umesema ukweli wako kwamba wewe ndio mwenye makosa. Sasa mimi hapa nakuonya kama dada yako. Acha hizo tabia. Ukiona hivi nikifanya mume wangu nitamkosea, acha. Kaja shemeji yangu ndo ananipa kesi yo, mwite jamani, mdogo wako niombe msamaha. Nikasema kwa kweli nilikasirika, sikufichi. Nimempa ya kumpa, lakini baadaye nikasema jamani, shemeji yangu anampenda mdogo wangu. Sio kama hivi. Yaani mtu anakuja kabisa anasema niombee msamaha. Mdogo wangu tulia, ndio kama hizo sasa hivi hamna. Adimu. Shemeji yangu anakupenda mdogo wangu. Mwambie basi asiwe na hofu shemeji yangu. Jamani, hofu za nini? Unajua mpaka ananipa wasiwasi. Eh? Unajua kwa nini sasa hivi ndoa nyingi zina changamoto? Na ndio maana watu hawakai kwenye ndoa. Ndoa zinawashinda kwa changamoto kama hizi ndogo ndogo. Kidogo nyumbani, kidogo nyumbani. Lakini mdogo wangu leo umeongea kitu kikubwa, umenifurahisha. Hongera sana.
Asante dadangu.
Haya, niambie mishemishe zinaendaje?
Mama.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama za kwako.
Salama. Nimesikia sifa zako mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti. Nimeambiwa kwamba wewe ni mpiga picha mzuri tena mzuri sana. Nilikuwa nahitaji unipige picha, lakini sio leo na wala sio hapa. Nilikuwa nahitaji unipige picha kesho mchana nyumbani kwangu.
Lakini bei zake unazifahamu?
Okay, niambie inakuwa ni shilingi ngapi?
Kila picha moja hapa kwangu napiga shilingi 5,000, lakini nje na hapa napiga kila picha moja shilingi 10,000. Sasa je, unaweza ukaafodi hizo gharama? Na kuhusu usafiri ni juu yako.
Mbona ni kitu kidogo sana kwangu. So naomba tu usiniangushe, kesho nikupate mchana, sawa?
Asante.
Naweza nikapata namba zako?
Yeah.
Kuwa na maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu piripiri. Mungu ana maana yake kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho.
Ah, sijali.
Okay, kwaheri.
Ndio hivyo ndugu yangu, dada yako ameachika, lakini mimi nimepata taarifa baada ya tukio kutokea. Hata hivyo sielewi chochote
Kwa hiyo unataka kuniambia atakuwa wapi? Kwa sababu hata nyumbani hayupo.
kwa kweli, mimi sifahamu chochote, na hata ili swala la kuto kufika nyumbani ndio kwanza unanieleza wewe.
Lakini unaweza kunisaidia kwa sababu hata siku ile kwenye shughuli wewe ulikuwa una mchango mkubwa sana. Inaonekana jinsi gani uko best sana na ile familia. Kwa hiyo hata kama hautanipa feedback ya tukio zima, lakini hata kidogo cha kuanzia unaweza ukanisaidia.
Kwa kweli ndugu yangu, hili swala limekaa pabaya sana. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado nawaza, kwa sababu hata huyu ndugu yangu nimemtafuta sana kwa siku ya leo ili tuweze kukaa chini tuweze kumtafuta huyu binti, lakini mimi nitalifanyia kazi, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba atakuwa yupo nyumbani kwenu, lakini leo unaniambia kwamba hata nyumbani kwenu hajafika. Hapa kidogo kuna kamtihani. Kwa hiyo itabidi sasa mimi nikae na huyu ndugu yangu ili tuweze kumtafuta, kama tutamuona basi tuweze kuwasilisha nyumbani.
Sawa sawa, ila tu naomba tushirikiane kwenye hili, tushirikiane kwenye hili tuweze kumpata dada. Sawa
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi taratibu.
sawa.
Inatubidi tufanye haraka sana ili tuweze kumtafuta tujue wapi alipo. Haya sasa, muona ndugu zake wameshaanza kumtafuta tena, wanamtafuta sana.
Sio rahisi kihivyo, na wala hili halihitaji kufanya uharaka huo. Hili linahitaji litumie akili nyingi sana, kutokana na mtu tunayemtafuta sio mtoto mdogo, ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Laiti kama angekuwa mtoto, tungesema labda tukamtangaze msikitini au tukatoe taarifa vituo vya polisi ili vitusaidie, lakini kwa kuwa yeye ana akili zake timamu, tufanye hili swala kwa uangalifu mkubwa sana.
Sawa, umakini unahitajika, lakini pia jitihada zinahitajika. Cha msingi Kesho tukiamka asubuhi tuanze kwenda kumtafuta kwa marafiki zake, huenda tutajua wapi alipo.
Sawa, kwa marafiki zake, lakini sina hakika yani kama kwa marafiki zake tunaweza tukamkuta. Maana anajua kabisa mimi lazima hizo sehemu nitaenda, ila sio mbaya, tuanzie huko huko kesho asubuhi, afu tutajua nini cha kufanya hapo baadaye.
Roma, hapo ndo utakuja kuamini maneno yangu sasa. Unakumbuka siku ya kwanza kabisa nilikwambia nini kuhusu huyu binti? Haya, umemwacha kiholela, leo ona kinachotokea. Wazazi wake, familia yake yote inakuja juu.
Nalijua hilo, ila naamini kabisa huyu hajapotea, kuna mtu yuko nyuma yake, na atakuwa mwanaume tu amemficha, maana sio rahisi hivyo.
Hey, talalalala. Nataka sema ukweli wa moyo wangu, usinitenge, misotapeli wa mapenzi mamayo. Nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mi sio mgeni wa mapenzi mwenzio. Hey, penzi umelishusha thamani, ukalitupa mazima, umewasha moto mwilini, ona kwa ndani wanchoma. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu piripiri. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Oh, kumbe shupa na shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza, e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu, oh. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili.
Unapenda usipopendwa, kumbe boya. Wajanja wanaweka sumu, penzi lisiendelee, litokome.
Wa, wa, shuka, shuka, shuka. Wa, tulia basi. Wa, wa, Pimbi. Mimi nakutupa bwana, shuka basi bwana, shuka.
Vipi sawa, umeganda tu, ongee chochote nini sasa?
Wa, kuna watu wanafanya mapenzi mwana. Wa jamani, napiga uno hiyo. Kweli, amini nakwambia. Ninapiga vikitu balaa.
Sasa sikia, wewe si unaona mimi nilivyokuwa nimekaa hivi na nawe kaa hivi.
Kila nifanya.
Si nipige lada huko?
Upige lada. Mimi ndo kila siku mtu akupiga lada. Wewe kazi yako kunibeba tu. Acha tamaa. Hizo tamaa bwana.
Pimbi, sikiliza sasa.
Wewe ni bebe.
Mimi nakubebaga kwenye sekta za kuiba tu.
Ehe.
Sasa leo si unaona kabisa lada hiyo malove yamejaa huko.
Hamna hizo tamaa bwana. Hizo unazoleta tamaa.
Mapenzi, unajua hamna tunachoiba mapenzi Wewe ni bebe bwana.
Kwa wewe ni bebe. Ah, sasa hizo unazoleta yeye hizo tamaa sasa mzee. Nini sasa?
Wewe umeona huja?
Mimi si ndo nakula lada kila siku.
Wewe umeona hujaona?
Mimi nimeona.
Sasa sina mizamu yangu.
Wewe unataka kuona nini?
Mimi napiga lada kidogo tu.
Ah ah.
Kidogo. Wewe unaweza ka mali zipo ila wewe una focus na mambo mengine.
Ah, wewe ni
Mimi sina tamaa hapo bwana Pimbi.
Wewe mimi ni bebe niende ya mwisho.
Mimi nimekubeba umepiga rada.
Sasa acha ubishi sasa, tusibishane.
Hivyo mnafanya nini?
Kulikoni?
Kuna watu walikuwa wanatuchungulia hapa na wameona kila kitu tulichokuwa tunakifanya.
Baby, achana nao bwana, njoo tuendelee.
Wamenikata hamu zote tena. Alafu ujue mume wako ameshaenda kwa wazazi wako, na hili jambo unaona lishakuwa kubwa ujue, na kila mtu atahitaji kujua kwamba wewe uko wapi. Cha msingi wewe naenda nyumbani.
Baby, achana nao, njoo tuendelee bwana. Achana nao.
Hapo umesikia bibi? Umesikia mwana? Huo ubishi wako utakuja kufanya siku tunakamatwa hivi.
Kukamatwa vipi? Yule asingeweza kutukamata, mtu anakula raha zake, hawezi kutoka nje yule babu.
Eh? Sema kweli. Sasa umesikia? Hii mida ya manyumba. Sungusungu anaweza akapita hapa wakatukamata bure tukakosa cha kuambia. Hapa cha kufanya twenzetu baa. Karibia hata walevi.
Ah, mimi hapo muongea. Ah, umeona. Sema yule mchizi ana mambo. Oh, yule noma ujue.
Ah, mwenyewe umeona mwenyewe vitu hapo nakwambia mimi fanya hivi unanibishia bishia.
Kwani lazima wewe uone?
Mimi sitaki. Sitaki kabisa.
Ana mambo vibaya mno. Jeshi tu jeshi.
Bwana mama, uchunguzi niliofanya mimi nikapeleleza, nimekuja kugundua kwamba mwanao kaachwa. Tena tangu aachwe leo ni siku ya 4. Mume wake hajui kama yuko wapi, marafiki zake pia hawajui yuko wapi, na kwenye simu pia hapatikani.
Basi nishajua alipo, wewe achana naye.
Yaani umeshajua alipo kivipi wakati kwenye simu hapatikani, na marafiki zake pia hawajui alipo, na mume wake pia hajui alipo. Wewe umejuaje kama kuna sehemu yupo?
Mimi nishajua alipo na atarudi tu hapa nyumbani. Wewe usiwe na wasiwasi. Yaani kaa tu ukijua kwamba najua alipo na hapa nyumbani atarudi. Basi hayo mengine hayakuhusu.
Yuko wapi kwa hiyo? Kwa sababu mimi yule ni dada yangu na nina haki ya kujua kama yuko wapi. Unajua yule ndugu yangu akipata matatizo mimi pia nahusika, na wewe umeniambia nimtafute, nihakikishe nijue yuko wapi, na nimefanya uchunguzi wangu nimejua. Ndio uniambie yuko wapi.
Mwanangu, jinsi haya maelezo yako tu ulivyotoa, ndio maana nimekwambia nimeshajua alipo na atarudi tu hapa, usiwe na wasiwasi. Hayo mengine achana nayo, endelea tu na mambo yako, ila yule atarudi tu.
Lakini bi mkubwa, kuna muda unakosea. Uniambia mimi niachane nacho wakati yule ni dada yangu pia anatakiwa nijue yuko wapi. Na wewe umeniambia nipeleleze nijue yuko wapi, unaniambia niachane naye, niachane naye vipi? Sasa kama ulikuwa unajua alipo, kwa nini umenisumbua mimi nianze kumtafuta? Eh? Kama mnajuana mambo yenu kwamba hayupo sehemu fulani, kwa nini umeniambia mimi nianze kufanya uchunguzi? Kwa hiyo mimi sina kazi ya kufanya sasa, nikaona nimeonekana bora nianze kuzura zura na nini, niungue na jua. Ukuliona hilo? Kama ulikuwa unajua yupo sehemu fulani, si ungeniambia mimi nifanye mambo yangu?
Sio kama nimekusumbua, yule ni ndugu yako, anapokuwa hapatikani nyumbani au haonekani kokote, lazima wewe ndio wajibu wako kumtafuta. Sasa ndio maana nimekwambia je, mtafute. Sasa ushatafuta na nimeshakwambia kabisa maelezo yako tu, nimeshajua alipo, nimekwambia atarudi nyumbani. Wewe achana na haya mambo mengine hayakuhusu, endelea na mambo yako. Si nimeshakujibu hivyo eh?
Basi bwana. Basi. Ila tu naomba kama mambo yenu mnajuana, basi msiwe mnamshirikisha mtu au msiwe mnasumbua watu waanze kuacha shughuli zao wafanye mambo yenu.
Jamani, sasa mapema hii mke wangu unaelekea wapi jamani?
Nini sasa? Nina safari yangu naenda, nitarudi jioni. Ah, kuna nini?
Nakuomba mke wangu, na mazungumzo na wewe, wala hujapo hata nisikiliza kwa dakika moja tu.
Hivi wewe maongezi gani yasoisha? Maana usiku maongezi, mchana maongezi, jioni maongezi. Mimi nishachoka jamani, na safari zangu niache niende, nikirudi tutaongea.
Sikia sasa, muda huu ndo muda mzuri sasa wa kuiba. Sababu gani? Unajua watu sasa hivi akili zao zinakuwa hazijajiandaa kuibiwa kama usiku. Wanakuwa wazembe wazembe. Wewe piga window akili yako, unapata nini? Unatoka, angalia mlango ulipokuwa wazi, unaenda pale chapo, unatoka zako. Unachukua chochote.
Ah, kweli
Niamini mimi babu, wewe nenda nyatu nyatu.
kweli, nikiingia natoka
Unatoka babu, niamini mimi. Wewe niamini mimi, nani anaweza akaibiwa mchana? Hata wewe unawaza hivi. Walinzi wenyewe wanakuja usiku. Wewe fanya mambo.
kweli.
Ingia baruza babu, mimi nakuangalizia soa.
Nakuomba mke wangu, tafadhali naomba basi tukae tu chini, nini jaribu tu kunisikiliza hata mawili matatu, kwa sababu una vitu vingi vya kuongea na wewe mke wangu, tafadhali.
Kwa hiyo tukikaa pale chini ndio utaongea. Twende.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo,
Pili.
panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina